Shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati ambao tunazidi katika somo letu la jinsi ya kuushinda uzinzi. Riba si ariamasi. Lakini sasa jinsi ya kuushinda uzinzi wa rohoni. Ile ilikuwa jinsi ya kuushinda uzinzi wa mwilini. Haleluya. Kwa hiyo kabla sijazungumzia uzinzi wa rohoni kidogo nimzungumzie Samsoni na Delila. Hapo ndo pia uzinzi unaonekana ndani ya Biblia. Haleluya. Samsoni na Delila. Kwa hiyo uzinzi unatokeza sana wakati wa kuoa, na pia uzinzi unaofuata watu waliookoka. Uzinzi wa rohoni unawaandama watu waliookoka na pia wasiookoka, na wakati wa kuoa lazima uwe makini. Unaweza kumuoa mwanamke mzinzi, umeharibu maisha yako yote, na unaweza kumuoa mwanamke ambaye ana uzinzi wa rohoni, unaandama kila Mkristo. Uzinzi is a spiritual sexual transmitted disease. Adultery or fornication is a spiritually sexual transmitted disease. Yaani uzinzi ni magonjwa ya zinaa ya rohoni. Yaani yanakuwa transmitted. Njia za roho za uzinzi kupitia uzinzi, una roho ya uzinzi. Haleluya. Na utaushindaje? Ngoja kwanza nimalizie uzinzi wa kimwili. Utashindaje uzinzi wa kimwili? Unaachwa, sawa. Sasa wa rohoni, njia ambazo uzinzi wa rohoni unapita, unapitia macho, mdomo na sikio. Njia tatu. Na sehemu za siri ndo uzinzi wa rohoni unapita. Ina maana ukishiriki mapenzi na mwanamume mzinzi ama mwanamke mzinzi, roho ya uzinzi itakuingia kupitia hilo tendo ambalo umeshiriki. Haleluya. Na pia mdomo, ukiongea na mwanamke ama mwanamume ambaye sio mme wako halali ama boyfriend ama girlfriend kwa simu. Kumbuka simu ni kama tu kiambaza kidogo tu, lakini mko katika roho ni kama mnaongea moja kwa moja. Ukiongea na huyo mtu ni mzinzi. Hata uwe una boyfriend mmoja, lakini huyo boyfriend ni mzinzi, hiyo roho ya uzinzi itaingia kupitia maneno hayo na unatawaliwa na roho ya uzinzi. Kama huyo mtu alikuwa kwamba atakiwa na spiritual husband, utaanza kuwa attacked. Macho, ukimwona kahaba hivi ukamtamani na kukubaliana kwamba ni mrembo, ningezini naye, ukamtamani, uzinzi, roho ya uzinzi inapitia mlango wa rohoni unaoitwa macho, inaingia. Roho ya uzinzi inakaa ndani ya akili, hapa akilini. Ndio maana mawazo ya uzinzi, ndio maana mwanadamu akasema mtazamaye mwanamke na kumtamani ameshazini naye. Yaani tayari ameambukizwa hiyo roho ya uzinzi. Ndio maana ameshazini naye, yaani amezini naye akaambukizwa roho ya uzinzi. Riba sika le rena ndrasaila ya serenindresi ridresaila kaila tiri mosika mola glory masi glory rabi rabi rabi. Kwa hiyo ameshazini naye. Wala ukimwongelesha mapenzi mapenzi mtu, mkiongea kuhusu mapenzi mapenzi, umezini naye. Kwa hiyo unaambukizwa roho ya uzinzi. Hiyo ndio vitu ambavyo ukitaka kuwa usikuwe mzinzi ndani ya wokovu, ashindana sana na hivi vitu. Masikio, kile unachosikiliza, nyimbo za kidunia ndio maana zinaimbwa mapenzi. Najua muda mwingi zinaweza kuwa zinaimbwa mapenzi, na pia ukitazama pengine video zao paka ziwe zina picha za uchiuchi na mapenzi, ili kusambaza roho ya uzinzi dunia nzima. Haleluya. Ndio maana ukipita, mimi nishawahi pita mjini sehemu fulani, nikasikia wimbo wa kidunia wa msanii fulani wa Tanzania unaimba.
Nikapita tu, nilikuwa napita tu na gari linapita likiadvertise hizi magari za Safaricom ambazo huwa zinaimba hizi minyimbo za kidunia zikipita. Kwa hiyo mimi kufika pale bado huo wimbo unaimbwa, gari limeenda hata mtu asikii, watu wamesahau, lakini huo wimbo bado unaimbwa akilini mwangu kama vile bado yani paka na ile beat na kila kitu. Kumbe wimbo huo nilipousikia ulipita kuingia akilini. Sasa unapaswa kukutana ndani humu na neno la Mungu aliye hai, injili ya kweli. Kwa hiyo kitu ambacho utafanya ni kukemea, kuishinda. Utasema, ewe roho wa uzinzi, ninakukemea katika jina la Yeshua, toka ndani yangu. Utaona hiyo wimbo vup, ikazima. Sio kwamba paka useme kwa sauti, unaweza sema moyoni, ewe roho wa uzinzi ndani ya moyo wako, na kukemea katika jina la Yeshua, toka ndani yangu. Utaona ikitoka. Haleluya. Kwa sababu ama unaweza weka andiko, imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ewe pepo wa uzinzi, na kukemea katika jina la Yeshua, toka. Inatoka. Jina la Yeshua lina mamlaka na nguvu nyingi mno, nyingi sana. Ndio maana Matendo ya Mitume ikasema huyo manabii wote humsema ya kwamba katika siku za mwisho atakayeliitia jina lake atapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo hiyo roho ya uzinzi ina nia ya kukuwekea dhambi ya uzinzi. Nini utakifanya? Ukishakemea hivyo, umepata ondoleo la dhambi ya uzinzi. Haleluya. Hivyo ndo utashinda roho ya uzinzi. Huo ni uzinzi, njia ambazo uzinzi unapita ili kuingia ndani yako wewe mtu ambaye unamtafuta Mungu. Kwa hiyo roho ya uzinzi haiogopi umeokoka hujaokoka, inashindwa tu kwa mamlaka na nguvu za jina la Yeshua. Ndio maana hilo jina linaokoa, linatakasa, linasamehe dhambi, mapepo yanatoka, majini yanakimbia, uri masika, wachawi wanakufa, wachawi wanaungama, waganga wanatupa mizimu yao na misukule, wanarudi kwa Mundresai, Mungu aliye hai. Haleluya. Hose se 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 se. Yohana 15 inasema ombeni, Yohana 14 15 ama 15 14, 14 15 ama 15 14. Inasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalitenda, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Ombeni lolote kwa jina langu naye Baba atalitenda. Riba sika loere mere mere mesai mere sai mere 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 sai mere sai mere sai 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 glory pai glory sai God. Hallelujah. Kwa hiyo hivyo ndo njia ambazo uzinzi unapita. Usiruhusu uzinzi ukae ndani ya akili yako. Na hii akili utashindaje uzinzi? Neno likae ndani yako. Si umesikia nikisema imeandikwa, kila atakayeliitia jina la Yeshua atapata ondoleo la dhambi. Ninakukemea ewe pepo wa uzinzi, toka ndani yangu. Na pia tutasoma kitabu cha Yuda. Hiyo jina la Yeshua hilo ni Matendo 10:43. Nataka tusome kitabu cha Yuda 1:8. Yuda, waraka wa Yuda, Yuda 1:8. Maandiko yanasema, kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu na hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Bwana na akukemee. Umeona venye shetani amekemewa? Bwana na akukemee. Bwana ni nani? Bwana Yeshua. Ndio maana wale wenye ukoma walipofika, hata huyu kipofu anaitwaje, Bartimayo ama nini? Huyu kipofu alipomuona alisema, Bwana unirehemu. Alimuita nani Yeshua? Bwana. Bwana alikuwa nani? Yeshua mwana wa Miriamu.
Bwana pia ni Yeshua Kristo wa mataifa. Ni mtu mmoja tu, lakini ana miili tofauti. Nasema akasema Bwana akukemee. Usiende na kukemea roho ya uzinzi. Baba nisamehe roho ya uzinzi. Hiyo inakemewa, is a spirit. Na haifanyiwi deliverance kwamba kuja tuvunje maagano ya roho za uzinzi na usherati. Haikemewi na mtu mwingine, inakemewa na wewe ambaye imekujilia. Na hiyo inafanyiwa kitu inaitwa self deliverance. Sio kwamba ukikuja kanisani utaombewa roho ya uzinzi na kukemea roho ya uzinzi toka ndani yake na unaanguka deliverance. No. Hiyo vitu hata haiko sana. Hiyo sijui kuanguka chini deliverance, ndio kweli wanaanguka, lakini mapepo fulani fulani. Hata kwa Biblia hawakuanguka sana kama siku hizi. Siku hizi ni michezo na mizaa, acting, mastering ndo ma false prophet. Lakini kitu kinachofanyika ni self deliverance. Ndio maana nimekuambia ukiona inaingia na unasimama ama unatembea tu unasema moyoni, katika jina la Yeshua na kukemea ewe roho wa uzinzi, toka ndani yangu. Imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ninakupinga ibilisi, roho wa uzinzi, toka ndani yangu. Utaona ikizima na unaendelea na shughuli zako, itazima kabisa. Lakini ukiiacha ndani itaanza kutawala akili yako, akili yako, akili yako, utajikuta mzinzi. Hata kama unanena kwa lugha utajikuta mzinzi. Hata kama unaenda kanisani unaomba sana utazini. Inafaa kuikemea hivyo. Roho inakemewa, haitubu na hautubu, inakemewa. Haleluya. Yuda anasema Mikaeli akakemea. Sasa pia kuna uzinzi unatokana na roho ya uzinzi. Hii roho ya uzinzi inafanya uzinzi katika ndoto, ndio mwanamke ama mwanamme wa rohoni, na pia inafanya uzinzi yani kimwili kimwili. Kwa hiyo sasa hii Yuda inasema wale, sikiliza 8 inasema sweat dreams ni dhambi, yani kupiga punyeto ukilala ni dhambi. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Ndio maana watu watasema nimekuwa ninalala mtumishi, nikaota mtu ananibusu, akaota mtu anambusu. Hiyo ndio roho imeingia ndani yako kutumia busu. Kwa hiyo inapaswa kukemewa itoke. Unaikemea mwenyewe, nasema mwenyewe. Hakuna kuombewa, unajiombea mwenyewe. Mungu anataka self deliverance. Nitawabebea madhaifu yenu mpaka lini? Sifai kuwabebea madhaifu yenu, bali mnapaswa kujitwika msalaba wenu wenyewe na mnifate, kisha niwapumzishe tu. Kwa mahubiri haya ndo nawapumzisha. Utakayeyafata utapumzishwa, usiyeyafata bado utabaki na mzigo wa dhambi. Ukiona umeokoka lakini bado una mzigo wa dhambi, hujaokoka. Umejiokoa mwenyewe ukaassume umeokoka, lakini Mungu hajakuokoa. Mungu ana tabia ya kuwashusha watu wake mizigo ya dhambi. Usidhani Mungu atakuja usiku anakushika begani na ni begani unasikia anatoa kitu na feel mwepesi. Hapana. Hii mahubiri ninayokuhubiria ndo nakushusha mzigo wa uzinzi. Nimekufunza jinsi ya kukemea uzinzi, jinsi ya kuushinda uzinzi. Uzinzi wa mwilini unashindwa kwa neno la Mungu lijae ndani yako. Neno la Mungu lijae ndani yako, itashindwa. Neno la Mungu lijae ndani yako. Na uzinzi wa rohoni unakemewa, maana ni pepo la uzinzi, ni roho ya uzinzi. Sasa kulala usiku, ukiota unafanya mapenzi na mwanamke ama mwanamume usiku, wewe ni mzinzi wa rohoni. Wewe ni mzinzi wa rohoni. Pia tunamuona Daudi na mke wa Uria. Haleluya. Daudi, nimekuambia uzinzi unapitia kwa macho. Daudi alimuona mke wa Uria akioga, akamtazama Uzinzi ule ukapita, ukaingia, ukapitia ndani ya macho. Daudi akamtamani, akaua Uria, akazini naye, akazaa Suleimani. Haleluya! Sasa swali ni wewe umeokoka kuliko Daudi ama una Roho Mtakatifu kuliko Daudi? Hapana, lakini uzinzi iliingia. Ndio maana uzinzi ni kuikemea na kujaza neno. Neno lilijaa, maana Daudi alikuwa ameshinda uzinzi wa mwilini, lakini ule uzinzi wa rohoni alivyoona sehemu za mwanamke. Ndio maana unaona dunia sasa wanawake ni kama watafika mahali waanze kutembea uchi, maana wako very serious with showing their nakedness. Wanawake wako very serious kuonyesha undani wao, yaani tunakoelekea, na waambieni, ndio maana Biblia ikasema itakuwa vigumu mno mtu kuurithi ufalme wa mbinguni nyakati zile za hatari, nyakati za mwisho ambazo dhambi itaongezeka. Wanawake, hii kitu ya my dress my choice, wanawake wataanza kutembea na nguo za ndani peke yake. Yaani wanawake wataanza kuwa uchi kabisa, kwa sababu kama wameonyesha mapaja yote, wameonyesha maziwa yote, kilichobaki nini? Watatembea uchi, kwa sababu roho wa uzinzi amejaa ndani ya wanawake, akijua mwanamke, mwanamme hata kilicho lust, mwanamme ako na lust, inaitwaje? Lust ni nini? Lust. Lust ni nini? Pia Adamu alikuwa na lust, aliliona lile tunda akaona ni jema sana kwa kuliwa. Lust, tamaa, tamaa. Kwa hiyo amejua mwanamme huvutiwa na kila alichokiona, akaingia ndani ya wanawake, anafanya wanawake wanatembea uchi, wamesuka nywele, wameona haitoshi, mapambo haitoshi, wametoboa masikio yote, wameona haitoshi, wametoboa pua haitoshi, wametoboa hapa haitoshi, wametoboa ulimi haitoshi, wametoboa hapa haitoshi. Kwa hiyo kilichobaki, wakaanza kutoa nguo, wakatoa mpaka huku, bado haitoshi, wakaonyesha maziwa, bado haitoshi. Kilichobaki watatembea uchi. Na unapaswa kuwa vingumu, ngangari siku za mwisho. Hata wakitembea uchi, wewe utaenda mbinguni. Hata wakiwa wamezungu, utatoka hapo siku ya unyakuo. You need to be sure that way. How sure utazishinda? Maana ukijua mbinu za kumshinda shetani ndo umemshinda. Sasa kilichobaki, zieke hizo mbinu ndani ya matendo, lakini usipoziweka ndani ya matendo utakuwa na silaha ambazo hauzitumii kwa vita. Nimekuambia roho ya uzinzi ukemewa tu papo hapo ilipoingia, ikemee. Lakini uzinzi wa mwilini unashindwa kwa kulitii neno la Mungu na unashinda hiyo uzinzi. Na uhakika hata Marekani watu wengi wanatembea tembea uchi ama na nguo za ndani. Marekani wanatembea tembea uchi. Na hiyo dunia ya wazungu itafika huku, wataanza kuona wanawake wakianza kutembea uchi. Mungu atupe tu rehema, maana uokovu unapaswa. Unaona Waislamu, hauwezi kumwona mwanamke wa Kiislamu anatembea uchi, ni wa Kikristo. Kwa hiyo tunapaswa kuwa vizuri. Kama shetani ako na amri kwa watu wake wavae vizuri, sasa pia sisi inafaa tuvae vizuri kwa kujisitiri. Kama unasema Muislamu hajaokoka, wewe Mkristo ndo umeokoka, ndo una Mungu. Yes. Kwa hiyo onyesha Mungu wako akoje. Shetani ako vizuri kumliko Mungu? No. Wewe ni muongo, ni fedhuli, ni katili, ni baini. Haleluya, glory masi. Kwa hiyo hii roho ya uzinzi kama ilivyopita ndani, unaona zile viungo vya mwanamke yule mke wa Uria, viungo vyake, kifua chake, mili yake, kuumbwa kwake kukavutia Daudi. Na Daudi alikuwa mtu ambaye ameokoka, zaburi za Daudi kweli. Daudi mtu wa zaburi kweli. Mbona alivutwa? Na wewe ni nani? Chukua mbinu nazo kufunza hizi, ushinde hii dhambi iko kwa kila Mkristo. I know. Ndio maana utaona denge ziko kanisani. Utaona vijana wanacheza vinanda. Wanacheza vinanda maajabu maajabu, yani kinanda anacheza kinanda atatoka aende kuzini. Haleluya. Anazini na washirika.
Kanisa imekuwa dating site. Wawe ni watu wakubwa. Mi nimeenda kanisa fulani ya rafiki yangu, naona Asha alikuwa amevaa sliti inaonyesha mpaka juu ya mapaja hapa, akitembea nguo imemshika makalio huku, sasa anapitapita mbele za watu. Ai jamani, sasa nashindwa, tunamwabudu Mungu kwa mapaja yetu ama kwa ustaarabu na utulivu wetu? Hivi Mungu anafurahia uchi wa watu ukionekana? Na ndo wanasema, ndo wanashuhudia miujiza, kwa sababu the more unatenda dhambi sana kanisani, kwenye makanisa ya mafanikio, ndo utakatifu wako sana wa huko. Utakatifu wa shetani ni dhambi nyingi mno, alafu anaanza kukutendea miujiza na ishara, maana amejua wewe ni mali ya kuzimu, jehanamu ya milele. Kwa hiyo pia unaweza kupata pia uzinzi. Ndio maana jihadhari pia mwanamke, yani uzinzi inapitia kwenye hizi milango hizi. Kuwa makini sana. Sisemi kwamba sasa usitembee unakaa tu nyumbani ndani ya nyumba. Umesikia roho ya uzinzi iko huku nje, imetawala dunia nzima. Hata ushoga inapita hivyo. Mashoga wanasambaa, watasambaa duniani kote, ili ukikutana na shoga, hiyo roho ya ushoga itapita. Na pia shoga ni maagent wa shetani. Nilikuambia tuendelee kidogo. Uzinzi wa rohoni. Uzinzi wa rohoni uko aina tatu. Kuna punyeto. Punyeto ni nini? Punyeto ni kama sweet dreams. Yes, nimeifunza. Na kuna masturbation and pornography. Huo ndo uzinzi wa rohoni. Punyeto, Yuda 1:8, ni wale wanaotenda dhambi katika kuota kwao. Kuota kwao. Na unaota kutokana na akili. Ndio maana nadhani hiyo pepo paka itakuwa inatumia picha zilizo ndani ya akili yako kukuotesha kwamba unazini. Yaani itavaa sura ya mtu unayemjua, sura ya huyo mke nje ya ndoa, ama sura ya huyo mme nje ya ndoa, ama sura ya huyo binti nje ya ndoa, na inazini naye. Sio kwamba ukioa uzinzi wa rohoni utaushinda. Nina mshirika mmoja alikuja akaniambia, ni kijana fulani rafiki wa karibu. Akasema, mimi napiga punyeto na nina mke kweli. Hizi ndoto zimekuwa zikinichosha. Na ana mke. Ana mke ameoa, wapo na mke kitandani, lakini bado anapiga punyeto. Ni kwa sababu spiritual wife and husband, they don't care if you are married or not. Hii ndo inaharibu ndoa za watu. Zinaharibu ndoa za watu ndo hizi. Kwa hiyo hii punyeto inashindwa kwa kukemewa. Ndio maana Yuda akasema, malaika Mikaeli alisema, Bwana na akukemee. Bwana na akukemee. Haleluya. Na kukemea katika jina la Yeshua. Utoke ndani yangu. Imeandikwa, mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Itatoka na haitarudi tena. Ikirudi tena unaikemea na mnavumilia, unaikemea inaenda, utaishinda. Utaishinda hata akuje kuzini nawe, hawezi kupata mbegu zako. Haleluya. Kwa hiyo roho ya uzinzi ya punyeto hutumia dhambi ya uzinzi iliyo ndani yako. Mawazo yako yakiwa yamejaa picha za wanawake walio uchi, yakiwa yamejaa filamu za kizinzi, filamu za kidunia ambazo unaona watu wanabusu, wanafanyaje, yamejaa hizo. Mawazo yako yamejaa zinaa, yamejaa hiyo mawazo ndo roho ya uzinzi inatumia kutengeneza kandoto. Ako kandoto kanasaidia roho ya uzinzi kukuja, kwa sababu ukiamuka haitazini nawe, inazini ukiwa umelala. Kwa hiyo inasaidia hiyo roho inakuja na inatumia na inazini nawe. Sasa kuzini nawe na pia pornography, lakini ngoja kwanza ni deal na punyeto. Kuzini nawe. Sasa ukizini nawe, Hizo mbegu zako zikitoka zinachukuliwa rohoni. Hizo mbegu zinatumiwa ni silaha dhidi ya Wakristo, watu waliookoka. Ndio maana mtu uliokoka unapigapiga punyeto na watu wa dunia. Watu wa dunia ni silaha kwao, ili dhambi zizidi kuwa kwao. Wewe uliokoka ni silaha kwako ili uanguke. Sasa sikiliza hivi. Hiyo mbegu kama ni mwanamme umelala na pepo na roho ya uzinzi katika usingizi, hiyo mbegu yako itachukuliwa. Hiyo roho ya uzinzi ni mwanamke. Mbegu yako itachukuliwa XY, hiyo roho ya uzinzi mwanamke ni X. Kwa hiyo itatumika hapo kutoa roho mbili ambazo ni nusu mwanadamu nusu pepo. Roho, maana mwili wako haujazini, si umekuwa umelala kitandani, lakini umetoa mbegu zako kwa sababu umekuwa ukizini katika roho. Roho yako ndio ilikuwa inazini. Kwa hiyo roho ya mwanadamu na roho ya pepo zimezaa roho XY, alafu hapa ni X. Kwa hiyo ataumbwa mtoto msichana ama mwanamme, lakini ni roho. Hiyo roho ni nusu pepo nusu mtu. Kwa hiyo nusu pepo nusu mtu atakaa tu kuzimu kwanza, na hilo pepo ambalo lilimzaa linamnyonyesha, linamlea, kwa sababu huyo ndio mwanamke wako. Wewe uko duniani, lakini unaanza kuona maisha yako yanakuwa mabaya, upati ndoa. Shida ni nini? Uko ndoani, lakini ndoa yako inateseka, kuna mashida, kuna mikosi, kuna usaliti, yani hauna furaha ndani ya ndoa, ni hiyo. Sasa ule mwanamke wa rohoni anakuza hiyo roho, inanyonya hiyo roho, inanyonya hilo pepo huko rohoni. Alafu sasa kuna wanadamu, mwanadamu, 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 mwanadamu anakuja ni wenye dhambi, mwenye dhambi, mwanadamu, mwenye dhambi, mwanadamu. Wanakutana na huyu anapata ujauzito. Huu ujauzito huu kitokanacho na mwili ni mwili, kitokanacho na roho ni roho. Kumbuka huyu mwanadamu ni mwili na roho, damu na nyama inayoonekana na roho iliyo ndani ya huu mwili, pia huyu ni hivyo. Kwa hiyo vikikutana vinazaa mwili na roho ndani. Kwa hiyo mtoto anaumbwa tumboni. Huyu mtoto kabla azaliwe, ikifika mwezi wa sita, kabla azaliwe, mwezi wa sita ndo chapa 6666, mwezi wa sita kabla azaliwe, hiyo roho ambayo imekuwa ikinyonyeshwa kuzimu. Sasa unajua hiyo ni kubwa, ni kubwa, imekuwa ikinyonyeshwa kuzimu, inatumwa duniani, ikakuwa kubwa, ni roho, haina mwili wa damu na nyama. Ikitumwa inaingia ndani ya huyo mtoto aliye tumboni. Ndio maana utaona walioshuhudia mtu kama Aston Adam ambaye alisema, nishawahi msikia akisema kwamba, na ni kweli maneno haya, mtoto anaweza ambukizwa uchawi angali tumboni, anaweza pewa macho ya kichawi angali tumboni. Yes. Sasa ndio hiyo roho inakuja inaingia, lakini inakuja na agenda. Inaweza imepewa agenda, wewe nenda, utakuja kuwa msanii mkubwa wa kidunia na utaua roho nyingi sana. Nenda uishi ndani ya huo mwili, ndani ya tumbo hilo. Basi ingine imepewa, nenda utakuwa mchawi mkubwa, utaua sana Wakristo ama utaroga watu mno. Basi ingine inatumwa, nenda utakuwa mganga. Ndio maana unaona watu wengine, nilikuwa na mtu fulani kijana akinielezea maisha yake, akasema ya kwamba yeye alizaliwa ikijulikana atakuwa mganga wa kienyeji. Yaani alizaliwa, yani anazaliwa lakini ako na kitu inaitwa nini? Spirit zinaitwaje hizi tunaita sijui inaitwaje hizi spirit, ancestral spirit. Hizo spirit sasa, roho za mababu na nini zinataka kuishi ndani yake. Kumbe ile roho ya kuzimu ilitumwa ndani yake. Sasa ilitumwa ije iwe mganga. Kwa hiyo ana mwili na roho yake aliyezaliwa nayo, na pia hii roho iko, lakini hii roho iko na nguvu kuliko hii roho yako. Kwa hiyo hiyo roho yako inakuwa inactive, inazimwa. Ndio maana ukikataa kukubaliana na mizimu, utaona hiyo mizimu ikikufuatilia sana na kukutesa.
Utaona hata devil worship akikufuatilia na nini kwa sababu ya hicho. Sasa what will happen? Ndio maana unaona mtu anazaliwa ni mtoto mdogo ati ametokeza anaimba bongo, au ndo hiyo roho. Kwa hiyo hii roho inafinyilia yako inakuwa inactive, na hiyo inakuwa inatumia huo mwili. Ndio maana mtoto na kidogo mtoto amekuwa kahaba, amekuwa mvuta bangi, amekuwa mlevi kwa sababu ya hiyo. Na sasa inakuwa nusu pepo nusu mtu. Kwa hiyo hiyo roho ya huyu mtu inachukuliwa kuzimu kama mateka, kama msukule. Lakini sasa roho ya pepo inabaki hapo na huo mwili inautumia. Kwa hiyo sasa ni nusu pepo nusu mtu. Na pia familia ingine itatokea kitendo kama hicho. Kwa hiyo nusu pepo, ndio maana unasikia pepo katika fomu ya binadamu, yani pepo katika mili ya wanadamu. Kwa hiyo hiyo pepo ikifika kuoa itaangalia pepo mwenzake na wanaoana kutumia hii miili ya wanadamu, lakini ni mapepo, ni roho. Ndio maana utaona akili saa nyingine ziko haraka sana, wanafikiria, wanavumbua vitu kama akina Elon Musk. Hao ni mapepo kwenye fomu za binadamu. Hao watu ambao wanavumbua vumbua vitu vya ajabu ajabu hivi hivi vitu ambavyo vinaenda kinyume na Mungu, kinyume na Mungu. Kuna wale wanadamu tu watavumbua vitu vinavyoendana na Mungu, na kuna wale watavumbua vitu vilivyo kinyume na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo what will happen is this. Akioa sasa ni nusu pepo nusu mtu, nusu pepo nusu mtu. Watazaa mwili wa mwanadamu na mwili wa mwanadamu utazaa mwili, lakini pepo na pepo litazaa pepo. Kwa hiyo ndio hiyo sasa, hili ni pepo katika fomu ya binadamu, na ndo shetani anatumia hii mbinu kutawala ulimwengu mzima. Sasa hii pepo katika fomu ya binadamu ni wasichana warembo sana na ni vijana warembo mno, na pia ni mwanamme mrembo sana. Kwa hiyo pepo, nusu pepo nusu mtu mwanamme, utamwona akianza kuwachumbia wanawake wa watu akizini nao ili kuwaambukiza hiyo roho ya uzinzi, wakapea mme wake na wote wakaanza kuwa ni wazinzi. Haleluya! Na watazaa watoto wazinzi, na ndo usherati inazidi kusambaa dunia nzima. Na pia hawa wanaangalia vijana wa Kristo, kijana mtakatifu, unaona binti mrembo anaanza kuja kwako, anakuwa mzuri. Yaani wengine wanajifanya wameokoka, wananena paka kwa lugha. Sasa huwezi jua kama lugha yao ni ya Mungu ama ni ya shetani, mpaka ukuwe na Mungu ndani yako. Sasa ninyi ambaye mnajaribu, utamjuaje nabii wa ukweli na wa uongo ili tumfuatilie? Tumfuatilie, huna Mungu, utajuaje? Tutawakataa. Huna Mungu inamaanisha unaishi dhambi. Kwa hiyo asilimia kubwa utawakataa wa kweli, uwafate wa uongo. Riba si kalamai drasai reba itai tai tai masi masi God masi lai masi lai masi lai. Sasa hao unaona wakati wa kuoa wanakuwa kama Delila kwa Samsoni. Wanajua una nguvu za Roho Mtakatifu na una Mungu ndani yako na una tamaa ya Mungu. Wanajifanya wameokoka mpaka wananena kwa lugha wengine. Ndio maana misingi ya kuoa sio kunena kwa lugha. Kuwa mtakatifu sana mpaka Mungu akuongoze. Wananena kwa lugha. Kumbuka hawa ni malaika walioasi. Kwani shetani huko kuzimu anaelewanaje na wenzake, malaika wenzake waliofukuzwa mbinguni? Sema walipoteza lugha za utakatifu za mbinguni, lakini walibaki na zao za kuelewana za mapepo. Ndio maana mapepo anaelewana na ibilisi. Haleluya! Wakatengeneza lugha zao sasa ambazo hazifanani na za mbinguni. Lugha zao ndio maana utasikia shando robo ribaganda ribazeria raba baba babosaya indi raba riba babosaya. Hizo roho ndo utaziona. Mbrima sila la ile isa masila la ile isa la ile isa tisa lori pai. Utaziona makanisani, makanisani, na kuna wengine wanaziiga. Ukiziiga unakaribisha hayo mapepo ndani ya maisha yako. Na kuna zingine, yani ukitaka kushinda hivi vitu, tafuta Mungu wa kweli akae ndani yako. Ukisikia lugha yao na unachukia, najua huyu sio Mungu, hii ni mapepo. Ukisikia tu lugha yao tu, Hata isikuwe hiyo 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 ambayo nimesema, ukiisikia tu na unaona moyo hautaki, hii ni mapepo, sio Mungu. Kwa sababu kumbuka, mapepo yalikuwa mbinguni, kwa hiyo yana moja wa lugha za mbinguni, lakini zilizofukuzwa mbinguni. Lugha ambazo zinanenwa katika dhambi ni za mapepo. Maana mapepo yalitenda dhambi yakafukuzwa mbinguni, lakini yalikuwa na lugha kutoka mbinguni, yalikuwa yanaongea tu. Na ukiona lugha zinanenwa katika utakatifu ni za Mungu. Lakini ukiona watu wamesuka nywele, wamejipaka mapambo na wananena kwa lugha, wanafaa kufanyiwa deliverance. Hiyo spirit itoke ndani yao. Maana Roho wa Mungu anaogopa dhambi, hapendi dhambi kabisa. Kwa hiyo mtu aliye na Roho wa Mungu anaogopa dhambi. Lakini wale wasioogopa dhambi, walio katika dhambi zao na wananena nena kwa vilugha, wao ni mapepo yamewajaa. Kama ni wanadamu, ni mapepo yamewajaa. They need deliverance. Wanafaa deliverance. Hii ya mashande deliverance. Unafaa deliverance. Yes, paitresa. Kuna siku moja mshirika akanipigia, akaniuliza, huwa nanena kwa lugha lakini sijui kama ni ya Mungu ama ni ya mapepo. Lakini amepitia pitia manabii. Nikamwambia kwamba kama unaishi maisha matakatifu ni ya Mungu, kama hauishi matakatifu si ya Mungu. You need deliverance. Utajuaje lugha ya Mungu na ya shetani? Tafuta ya Mungu, ukiwa nayo utajua. Ama kuwa mtakatifu. Ikisound tu hii sio ya Mungu na unajua. Kuwa mtakatifu. Utasikia tu ikisound vibaya na unajua, oh, hii ni dhambi inajaribu kuingia ndani yangu, wakati ni utakatifu nimeuzoea. Kemea hiyo lugha, kemea huyo mtu. Mkeme. Kama ulikuwa unamtoka, kama ulikuwa unamtazama, toka hiyo channel. Na ndo wamejaa manabii wa uongo wanaonena nena hawa wote. Wengine ni pepo katika fomu ya binadamu, walitumwa kukuja kuwa manabii wa uongo. Ndio maana wana uwezo wa kuponya, maana ni mapepo. Manabii wa uongo ni mapepo katika fomu ya binadamu. Wengine ni manabii wa uongo, wengine ni wanasiasa, wamekuja na ajenda zao za kuzimu. Wengine ni wanasiasa, wengine ni manabii wa uongo, wengine ni MP, wengine ni walimu shuleni, wengine ni madaktari hospitalini, wengine ni wafanyakazi pamoja nawe, wengine ni yani wako kila mahali. Wengine ni wahubiri, wengine ni wanawake wa kanisa, wengine ni wanakwaya, ni waimbaji wa nyimbo za Injili, wengine ni nyimbo za kidunia. Yeribasia saigai. Wengine ni wanasiasa, wengine ni wanasayansi, au wote wamezagaa kila mahali. Sisemi kwamba wanasiasa wote ni mapepo, wengine ni wanadamu, wana wa Mungu. Sisemi kwamba walimu wote, hapana, lakini kila sekta za dunia wamezagaa ili kutimiliza ajenda zao za mashetani. Ndio maana utaona wanakuja ushoga uruhusiwe, ushoga uruhusiwe, ushoga uruhusiwe. Unadhani ni wanadamu? Si wanadamu, ni mapepo katika fomu ya binadamu. Wamejikusanyika wengi, kwa hiyo wanatembeza ajenda ya giza, wanaifanya ikue, iendelee ndani ya watu na uovu uzagae. Ndio maana kutatokea, na pia wengi wao ni mafeminist. Kumaanisha nini? Yaani wanatetea haki za wanawake. Mwanamke tu anapaswa kutetewa, asipigwe kwenye ndoa, aheshimiwe kama mwanamke, asitumie pia watetee haki za wanawake. Mwanamke asitumiwe kama sexy object. Mwanamke asitumiwe katika nyimbo za kidunia kuonyesha viungo vyake. Mwanamke asitumiwe kama chombo cha ngono. Mwanamke asitumiwe vibaya, mwanamke asivae vibaya, mwanamke asisuke nywele. Hizo ndo haki za wanawake. Mwanamke aheshimiwe. Utaheshimiwaje wakati unaonyesha watu uchi wako? Utaheshimiwaje wakati wewe mwenyewe umekataa jinsi ulivyoumbwa, umeanza kujichubua? Utadharaulika, mtu asiye na akili. Hii ya 50-50 ama mwanamke kuongoza mwanamume. Ukiona, ndio maana Kamala Harris Alikuwa anamkataa Mungu hadharani, maana si mwanadamu, ni pepo katika fomu ya mwanadamu. Ndio utaona wanawake wengi wanaoenda katika uongozi wa ngazi za kitaifa ni mapepo, si watu. Nimekueleza wanavyoumbwa. Sasa anakaa mtu tu kabisa, hata atakufa. Lakini sasa kukufa kwake hahukumiwi. Yaani huo mwili ukishaishi, umeishi, umezoeka, ametimiza ajenda yake, na anatoka tu ndani ya huo mwili, anatoka tu ndani ya huo mwili, na huo mwili mnauzika, amekufa. Kumbe amerudi kuzimu kupumzika tena, atapatiwa ajenda nyingine, anarudi nayo sasa. Kama alikuwa mwanamke anaweza rudi kama mwanamume, kama alikuwa mwanamume anaweza rudi kama mwanamke, lakini wana maintain kwa sababu female spirit, male spirit wanatokana na hizi mbegu zinazochukuliwa chukuliwa, na pia mbegu zinatumika kama silaha kwa Wakristo kusambaza usherati katikati ya watu waliookoka. Kwa hiyo ni wewe kuwa makini na mambo kama na hayo. Hiyo ndo athari za punyeto. Na pia ukipiga punyeto na pepo unakuwa ni mzazi mwenzie pepo, unakuwa ni mzazi pamoja na hilo pepo. Maana hilo pepo siliko pepo, mwanamke ananyonyesha kuzimu, akinyonyesha kuzimu hivyo. Kwa hiyo huyo pepo, hii ndio Biblia inasema wana wa Mungu walianza kulala na wanawake na kuzaa majitu, kulala na wanadamu na kuzaa majitu. Kuna malaika wanawake pia, ndio maana mwanamme unakutana na pepo, mwanamme unakutana na mwanamme anakutana na pepo mwanamke, mwanamke na pepo mwanamme. Kuna malaika wanawake na wanaume. Kuna mapepo mashoga pia yanawezesha kuzaliwa kwa spirit ya ushoga. Ikizaliwa kwa ushoga yanaumba mapepo katika fomu ya binadamu yatakayokuwa yanakuja duniani, kwa sababu kukua shoga sio kitu cha kawaida. Ndio maana kuna roho ya ushoga na imesambaa duniani. Kuna roho ya ushoga ambayo ni sub branch, ni branch, ni sehemu ya roho ya uzinzi, ndo roho ya ushoga. Ndo sasa ukiwa mzazi mwenziwe, what do you need kuvunja hayo maagano? Sio sadaka kwamba toa sadaka ya kuvunja maagano. Unachotakikana ni kukemea na kumfata Mungu. Utavunja maagano kwa sababu they will not access you. Ukiwa katika dhambi watakufikia. Utakapoishinda hii roho, hii roho itakuwa sasa huko kuzimu inakuwa kama deadbeat. Huko kuzimu inakuwa kama baba wa mtoto amekataa kumlea mtoto, mtoto ambaye ni pepo. Kwa hiyo unavunja, unakataa, unakemea. Ndio maana katika maombi yako lazima ukemee evil spirit, roho mbaya, roho chafu zinazoweza kuyafuatilia maisha yangu, roho za zamani nazikemea katika jina la Yeshua, tokeni kwangu. Kila roho ya uzinzi, roho ya usherati, roho ya kukosa kuomba, roho ya kukosa kusoma neno, roho za giza zinazoyafuatilia maisha yangu, kila mizimu, damu ya ukoo, roho za giza ninazikataa, ninazikemea. Nguvu za Illuminati, nguvu za Freemason, mitego ya kuzimu ninakemea katika jina la Yeshua. Toka, kama ilivyoandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nami nampinga hila za ibilisi, hila za ibilisi, kama neno lisemavyo ya kwamba shetani ni mharibifu, huja kuharibu na kuiba. Nami tazama, ninamkemea sasa katika jina la Yeshua. Toka ndani yangu ibilisi, huna sehemu ndani ya maisha yangu. Imeandikwa, mwili huu ni hekalu la Mungu aliye hai na ni makao ya Roho Mtakatifu. Ewe pepo mchafu yoyote uliye ndani ya mwili wangu, ndani ya akili yangu, ndani ya macho yangu, ndani ya masikio yangu, ndani ya kinywa changu, ndani ya mikono yangu, ndani ya miguu yangu, ninakukemea, ninakufukuza, ninakukemea, ninavunja maagano yako sasa katika jina la Yeshua. Ushindwe shetani, uondoke ibilisi, huna sehemu ndani yangu. Mimi ni mwana wa Mungu, maana imeandikwa, kila aliyempokea Kristo Alifanyika kuwa mwana wa Mungu. Ninafanyika mwana wa Mungu leo, maana ninaiamini neno lake linavyosema ya kwamba Kristo atatokeza siku za mwisho, naye atasema waziwazi katika habari za ondoleo la dhambi. Anything that you know about I the Christ, chochote ambacho unajua kuhusu Kristo na mahubiri yangu ambayo nimehubiri, mention it na kukemea katika jina la Yeshua. Toka ndani yangu, toka na uende, sina maagano na wewe, namfuata Mungu kwa uaminifu, nami nakupinga na ila zako na njia zako. Imeandikwa, shetani kama simba angurumaye anatafuta mtu ameze, lakini ombeni na kukesha, naye atawakimbia. Ninakukemea, ninakuharibu njia zako zote. Imeandikwa, adui atakuja kwa njia moja, nami nitamtawanyisha kwa njia, naye Bwana atamtawanyisha kwa njia saba. Bwana nina taribosika. Tazama, shetani unatawanyika kwa njia saba katika jina la Yeshua. Toka uondoke ndani yangu. Roho Mtakatifu uje kwangu, nifundishe nami nitakusikiliza. Sikiliza maneno yangu nawe utaokoka. Sikiliza maneno yangu nawe utaokoka. Hiyo ndio maombi. Roho Mtakatifu uje kwangu, unifundishe habari zako, useme na moyo wangu, niko tayari kukusikiliza. Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Mimi ni mali yako, umeniumba wewe, umenifinyanga wewe, usiniache nikapotea. Natamani kukuona ndani ya maisha yangu. Misesai, misesai. Tayari nguvu za roho zinaanza. Hivyo ndio maombi. Inafaa niwafunze kuomba. Mtu hawezi ingia dakika 5, oh, naenda kulala, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mungu hataki umsifu. Mungu anataka umwambie facts. Mungu anataka umwambie ukweli. Mungu ukae pamoja nami. Ninatamani niwe kama watu wa Biblia, lakini Bwana nishindie dhambi za rohoni zilizo ndani ya uwezo wangu, nifundishe nitaziacha. Nifundishe nitaziacha. Nifundishe Baba, nifundishe Rabii. Uliwafundisha kina Petro, umenifundisha Bwana, nami nimeyasikia mahubiri yako. Umesema ya kwamba niombe bila kukata tamaa. Baba, ninakuomba sasa uwezeshe neno hilo liwe ndani yangu. Hivyo ndo maombi. That is prayer. That is what we call repentance. Sio vitu ambavyo mnaomba. So umeona umekemea, you must rebuke. Kemea kila spirit ambayo itakufuatia we mwenyewe. Auombewi we mwenyewe, self deliverance na kufundisha na kutua mzigo ya spirit za mashetani. Unakemea. Na ukiona umelala, yani ukikemea hiyo, even the spiritual husband na vitu vingine hazitakuja. Pornography, achana na hivyo vitu. Utaachanaje? By praying. Ukirebuke hizo spirit, continue rebuking them. Masturbation, rebuke those spirit, rebuke them, rebuke them, rebuke them, zitaenda. Rebuke with faith, faith na imani na ujasiri. Kemea hivyo vitu, vitaenda. Vikemee kwa uwezo na nguvu. Nimekupa jina tu peke yake, na umeona venye nalinganisha maandiko yangu na neno, maandiko na neno, maandiko, maombi, alafu naweka neno ambalo limekuja, litakuwa likikuja lenyewe. Roho Mtakatifu sio mmoja, naliwaambia ni wawili. Mmoja ni Biblia, mwingine ni mwana wa Adamu anayekaa ndani yako. Huyu mwana wa Adamu ndiye ananena kwa lugha ndani yako. Ndio maana mimi nanena kwa lugha zote ambazo mtawahi kunena, lugha yoyote. Haleluya! Hata sasa hivi mtu yoyote ambaye ameokoka akisema nanena kwa risa lai, nitajua hiyo lugha na nainena yote. Tajua risa la lai lai dresai hai lai li li dresai hal, yani yote. Akisema anasema glory maya, glory maya saya kaya maya raya braya sia kaya maya sia saya kaya maya saya, yote nitazinena. Sasa ndani yako utanena mojawapo wa hizi, mojawapo wa lugha zilizojaa ndani yangu, maana mimi ndimi nitakaa ndani ya mioyo wako na kukuongoza kama jinsi nijiongozavyo duniani. Haleluya, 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 glory. Kushinda, nimekuambia kushinda hizi vitu. Kuna ni muumini alisema, ukiona umeanza kuacha masturbation, now continue rebuking and continue rebuking, utaanza kuona it is moving away. Fight that spirit. Pengine imekaa, aliambia he has been doing that for 10 years.
Pengine imekaa ndani ndani sana, imejenga makao. Rebuke it. Hakuna kisichowezekana. Mimi nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Kama Paulo alikuwa anawaua kanisa la Wakristo, si aliokoka? Sasa wewe hiyo kitu peke yake, can you have faith? Push it, fukuza hiyo kitu iende. Si kuumbwa mapepo kuchezea mwili wangu, never. Kemea hiyo ujinga, itaenda. Lakini umeona venye nimeomba hapa muda mfupi tu huo. Ukishakemea vizuri, nimekufunza kukemea, alafu unaendelea kuomba hivyo. Hiyo ndio prayer line itaendelea kuongezeka, prayer inaongezeka. Kemea hiyo kitu. Alafu ukikemea dhambi usiweke akilini bado iko. Akili inavutia dhambi. Hii akili ni kitu hatari sana. Kama watu wangekuwa na hapa wangeenda mbinguni sana wote, kama wangekuwa na hapa kurudi hivi, lakini kwa sababu tuko na hapa kurudi hivi, milango imejaa tu, iko wazi. Kwa hiyo tunza akili yako, penda akili yako. Haleluya! Kuwa na ujasiri. You are a lion or a lioness. Can you rule the jungle? Hii ni dunia. Tiisha chini na mapepo yake. Mungu ni mkubwa, kilicho ndani yako ni kikubwa kuliko wachawi, kuliko dunia, kuliko waganga, kuliko magonjwa. Can you rise up? Inua hizo nguvu ndani yako. Can you fight everything that comes against you? Can you rebuke them? Na zinakufa. You have got power. Power reigns in the holiness. Nguvu ziko ndani ya utakatifu. Una nguvu mwanangu, una nguvu ya kukemea chochote, even lust, kitu chochote, any spirit by your word ina move away, so long as you hold my teachings. Bora unashika tu mahubiri yangu, inaenda. You have power. What lives in you ni nguvu za ajabu, dunia haiwezi kuzishikilia. Ndio maana Mungu ameamua zikae ndani ya mtu anayeishi matendo yake matakatifu. Fukuza hivyo vitu. Kuna roho za majaribu, kuna roho za majaribu, kuna roho za hizo vitu kabla hazijaingia, kemea. Sio kila majaribu ni ya Mungu. Mungu hakujaribu kila siku hivyo. Mungu hawezi fanya maisha yako kuwa magumu. Kemea. Ukiacha mlango, maombi yanafunga milango ya kuzimu isije kwako. Ukiacha milango wazi, utapigika, utajikuta umeanguka ndani ya wokovu. Utapoteza vitu vya maana mno mpaka utashangaa. Unaweza jikuta hata mke wako amekufa kesho kwa sababu ya hizo spirit. Ziko na chuki sana na sisi, ziko na chuki kubwa. Kwanza wewe ambaye umeokoka kwa kweli, matendo yako ni mema na matakatifu, shetani anakuchukia sana, hata hataki uwe kwake, anataka tu kukuua, kukuua tu. Kwa hiyo utakachotakana kukifanya, rebuke that stupid things. Kuzimu ni roho za kijinga, lakini they are powerful kama una Mungu. Vunja vunja bwana. Jini aliweze kuja hao kwamba kwetu kuna hey, jini linafanya nini? Ambia jini geuka, nikupe adhabu. Na kuamuru jini simama, linasimama. Geuka na geuka. Nataka nitumie sekunde usiwe hapo. Jini linakimbia because una nguvu katika utakatifu wako. Nilikuambia ukaribu wako na Mungu wako ndo nguvu zako, lakini umbali ndo udhaifu. Ukiwa mbali na Mungu, majini atakuweka vibao. Tunasema jini simama, jini atakuweka kofi, utazirai. Atakunyonga, atakukaba usiku, unaamka Jesus, Jesus, unaamka na kidogo Jesus. Lakini ukiwa na mtakatifu, jini simama, simama, inasimama. Unataka nini? Linaongea likiteta na kuamuru kwa sekunde, nyamaza, linanyamaza. Nisikuone hapa tena, hata nisikuone kwa macho yangu, litatoka mbio za ajabu. Holy Spirit is the power. What is Holy Spirit? Ni matendo matakatifu. Haya, tunamalizia malizia. Uokovu ni nini? Uokovu ni kuokoa akili. Uokovu ni akili tu.
Wokovu ni kuokoa akili. Wokovu ni kuokoa akili. Haleluya. Ndio maana nakuhubiria na ng'ang'ana. Si kila mahubiri yangu umeona ni hapa tu. Hapa pakiwa sawa hakuna shida. Wokovu sio kwenda kanisani. Yaani kitakachofanya utupwe jehanamu sio kwenda kanisani, sio kwamba uombi, sio kwamba hausomi Biblia, sio kwamba sijui nini. Ni kwa sababu tu akili yako ni chafu ndio itafanya utupwe jehanamu. Ni kwa sababu tu hujamwamini Yeshua. Kila asiyeniamini mimi, hakika kama mbingu ziishivyo, huwezi enda mbinguni. Maana mimi ndimi nina ufunguo peke yangu. Ninamfungulia mtu kwa mahubiri yangu, anakunywa maji ya uzima akishiba, na anaingia mlango wa kondoo, anaenda kuchunga mbinguni, Sayuni, mji mkuu wa Yerusalemu mpya, nyumbani kwa watakatifu. Na mtu nikimfungulia, nimemfungulia kila mtu kunywa maji, lakini watu wengine wanakataa kukunywa maji. Kwa hiyo akikataa, maji yatamwagika chini, lakini hayo maji yatamhukumu siku za mwisho, yatamhukumu siku ya hukumu. Yatasema alifunguliwa maji atunywe. Bwana alifungua maji anywe, akaacha tukamwagika chini ardhini. Ardhi itaongea, mimi ndimi niliyekunywa maji ambayo yeye alistahili kuyakunywa. Baada ya kuyakataa, mimi ardhi nilikunywa. Ardhi itashuhudia dhidi yako. Baada ya kufunguliwa maji na Bwana Mungu aliye hai, akakataa, yakamwagika ardhini, yakamwagika kwangu, nami nikayakunywa. Bila maji hayo utaona kiu na utatupwa jehanamu. Wenye kiu au sijui kama mtu wa alitembea mbingu na kuzimu anaweza kuwa alipitishwa hapa, lakini hapa ipo jehanamu, kuna kiu kubwa mno. Kiu ya maji iko kubwa. Kwa hiyo kama kiu ya maji iko kubwa, what does it mean? Kama kiu ya maji iko kubwa, wenye kiu hapa duniani huko. Anasema ukinywa maji yangu, wacha hiyo maji yenye ako nayo, ukinywa maji yangu utabubujikwa ndani na uzima wa milele. Kwa hiyo bila maji haya nikupayo, una uzima wa milele. Una uzima wa milele. Duniani ulionekana umeokoka, siku ya hukumu unainamisha kichwa kwa aibu, maana unaambiwa wewe ni mwenye dhambi. Watu wanashangaa, duniani alinena kwa lugha, duniani alitabiri, duniani alihubiri kwenye umati mkubwa wa watu. Lebribasailidresai. Ndipo utakaposema ole wangu, maana matendo yangu hayakufanana na maneno yangu. Ole wangu, maana matendo yangu hayakufanana na Biblia. Ningalijua, ningalifata Biblia niokoke. Lakini sasa tazama, muda wangu umeisha, nami nitahukumiwa kama wengine. Asante sana, mzidi kubarikiwa, mzidi kubarikiwa sana. Wokovu ni kuokoa akili, chapa 66 ni hivyo. Waefeso 1:13. Nataka uende usome, utaona jinsi akili inaokolewa kwa Roho Mtakatifu atokaye kwenye mafundisho ya utakatifu. Asante sana, nawapenda nyote. Nataka muokoke, mjawe na Roho Mtakatifu, muwe vyombo vipya na neema iwe juu yenu. Nitapenda nikiwaona Sayuni. Asante, mbarikiwe.